Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Nani ni mkali kati ya Senegal na Algeria? Tuko mjini Cairo kukueleza mbivu na mbichi za mchuano wa fainali ya AFCON mwaka huu. Baadaye tuna mazungumzo ya kipekee na mshambuliaji wa Senegal na Liverpool Sadio Mane. Kisha tunaangazia ni kwa nini kodi za nyumba ziko juu sana mjini Lagos na maeneo mengine ya Afrika. Tunakujuza moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Masalam, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Naam, hiki ni kipindi kinachokutaarifu kuhusu habari zinazokuhusu za biashara, uchambuzi na mahojiano ya kina. Mie ni Lynace Mwashighadi. Idadi ya watu nchini Nigeria kwa makadirio ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa ilikuwa zaidi ya milioni 200 mwaka 2018. Ukuaji wa idadi hii umefanya hitaji la makazi kuzidi upatikanaji wa nyumba. Jijini Lagos kuna upungufu wa nyumba za makazi zaidi ya milioni 3. Mwanahabari wa BBC Charles Gitonga anatuarifu zaidi.
Idadi ya watu nchini Nigeria kwa makadirio ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa ilikuwa zaidi ya milioni 200 mwaka wa 2018. Ukuaji wa idadi hii umefanya hitaji la makazi kuzidi upatikanaji wa nyumba. Jijini Lagos kuna upungufu wa nyumba za makazi zaidi ya milioni 3. Tuliandamana naye Agbaeze Nena katika shughuli yake ya kusaka nyumba ya kupangisha.
Natafuta nyumba ambayo ina barabara zinazofikika kwa urahisi, rahisi kupata usafiri wa umma, nyumba yenye maji, nyumba yenye umeme ambayo unalipa kutokana na matumizi yako.
Okay, it looks okay.
Ni nzuri sana. Hii gharama yake ikoje?
Gharama yake inafikia mpaka dola 12,500 kwa mwaka.
Sheria ya kudhibiti kodi nchini Nigeria mara nyingi huwa haizingatiwi na wamiliki wa nyumba na pia wenye kupangisha. Jijini Lagos, sheria ya kodi ya mwaka 2011 inazuia wenye nyumba na wanaopangisha kulipisha au kulipa kodi inayozidi jumla ya miezi 12. Lakini wamiliki wengine wana uzoefu wa kudai kodi ya hadi miaka 2.
Wakati ambapo mmiliki wa nyumba anakuambia ni yeye amejitafutia mali yake, serikali haikumsaidia kwa lolote na badala yake ilifanya ujenzi wa nyumba yake uwe mgumu. Mbona serikali hiyo sasa idhibiti kodi atakayotoza?
Kodi ya hadi miezi 24 inapotozwa mara moja inafanya gharama ya kukodi nyumba kuwa juu sana, haswa kwa wengi wa barobaro. Kwa mfano, itagharimu dola 1500 hadi dola 27,000 za Marekani kukodi nyumba ya vyumba viwili vya kulala katika maeneo mbalimbali jijini Lagos. Kwingineko, mshahara wa chini nchini Nigeria ni dola 960 kwa mwaka, huku wengi wa raia walio na umri wa kati wa miaka 20 na 34 wakipokea mshahara wa angaa dola 2700 kila mwaka.
Would you like to have a seat?
Simi Opayemi ni wakili wa masuala ya nyumba jijini Lagos na anahoji kuwa kuitekeleza sheria kikamilifu itarahisisha upangishaji wa nyumba.
Legislation needs to
Sheria inahitaji kurekebishwa ili kupunguza mzigo kwa wapangaji, na hawana budi zaidi ya kuamua nini cha kufanya. Wataamua kusalia bila makazi ama watalipa kwa miaka kadhaa ya mbeleni ambayo hawakutarajia.
hadn't anticipated.
Asante. Bila shaka kuimarisha sheria inayodhibiti biashara ya kodi za nyumba ni hatua muhimu na inayofaa. Hata hivyo, ukweli wa mambo ni kuwa kodi yenyewe hapa Lagos ni ya juu sana, haswa ikilinganishwa na viwango vya mapato ya watu wengi. Huku gharama ya kodi za nyumba ikibakia juu, ni vipi vijana wanaweza kuweka akiba kwa ajili ya kupangisha nyumba wanayoipenda?
So you should not
Walau asilimia 30 inapaswa kufanya jukumu hilo. Kama unalipa asilimia 50 ya kipato chako kama kodi, ina maana kuwa huwezi kuhimili bei hiyo.
Wataalamu wanasema kuwa nchi hii itahitaji kuwekeza zaidi ya dola bilioni 16 za Marekani katika ujenzi wa nyumba mpya kila mwaka ili kuwapa raia hao, haswa vijana, makazi bora, nadhifu na kwa gharama nafuu.
Kama ilivyo ada, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi serikali zinavyoweza kusaidia kupunguza kodi za nyumba. Tuwasikize.
Katika miji mingi ya Afrika kama Dar es Salaam na Nairobi, uhitaji wa nyumba unakuwa siku hadi siku. Mfano, Dar es Salaam, asilimia 60 ya wakazi wanategemea kupanga na hutumia asilimia 30 ya pato lao la mwezi kwa ajili ya kodi.
Kwa hiyo watunga sera na kanuni katika bara la Afrika wanaweza kuunda mfumo wa kodi ulio na usawa kwa kuweka sheria na kanuni linganifu zisizotegemea sana katika mfumo unaoendeshwa na soko.
Most of the time ukirent nyumba, huwa wanakupatia discounts ama wanakuambia hii nyumba itakuwa this amount of money ndio uingie kwa nyumba. So government inaweza saidia by making sure that ukiingia kwa nyumba maybe wanaweka tu ile percentage that mtu anaweza pandisha rent, cause unapata ukisha move ndani ya nyumba renters wanakupandisha bei sana.
Ningependa kuishauri mamlaka husika kuweza kuangalia namna ya kudhibiti gharama za upangishwaji zisiwe kwa mwenye nyumba katika kutamani kutengeneza faida ya haraka haraka, bali kuweza kuangalia na kwa upande wa watumiaji.
Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo watengenezaji wa ndege aina ya Boeing wamepata hasara ya dola bilioni 4.9 baada ya safari za ndege aina ya Boeing 737 Max kusitishwa kote duniani. Aidha, Boeing inakabiliana na mgogoro mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kufuatia ajali mbili za ndege za muundo wa 737 Max zilizoua jumla ya watu 346 katika ajali ya Indonesia na Ethiopia. Kampuni kubwa ya chakula duniani PepsiCo, ambayo inamiliki kinywaji cha Pepsi, ina mpango wa kupanua biashara yake barani Afrika. Kampuni hiyo imetoa dola bilioni 1.7 kununua kampuni ya chakula cha Pioneer huko Afrika Kusini, ambayo tayari husafirisha vinywaji na bidhaa za nafaka kwa nchi zaidi ya 80 kote duniani. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ataendelea kutoa ushahidi katika jopo linalochunguza kashfa za ufisadi kumradhi anazohusishwa nazo, baada ya kusema kwamba atasusia vikao hivyo kutokana na kwamba anaona kwamba alikuwa akiulizwa maswali yaliyokuwa akimlenga na kumwonea mara kwa mara. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye. Tunazungumza na mshambuliaji wa Senegal ambaye anachezea Liverpool, Sadio Mane. Sasa fainali ya kipute cha kombe la mataifa ya bara Afrika ni Ijumaa hii huko Misri, ambapo Senegal itakuwa ikichuana na Algeria. Nani ataandikisha historia na kutoa ubabe wa shindano hilo? Kuna matazamio makubwa kutoka kwa mashabiki shakiki wanaoshabikia pande zote mbili, bila kusahau Afrika nzima kwa ujumla. Za kinyume na mashindano ya awali ni kwamba idadi ya watazamaji wa michuano hiyo barani iliongezeka kwa asilimia 60. Hii ni kulingana na Arthur Asiimwe ambaye ni naibu rais wa muungano wa mashirika ya umma ya utangazaji barani. Aidha, raundi hii mashirika ya utangazaji ya umma katika nchi 30 tayari yamepeperusha mechi 53 moja kwa moja, wakisubiria kupeperusha fainali ya kujumlisha na kujumlisha kumradhi matangazo hayo kufikia 54 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ni mashirika 13 ya utangazaji ya umma yaliyokuwa na haki miliki ya kupeperusha michuano hiyo. Misri iliwekeza dola bilioni 25 kuandaa shindano hilo, lakini kumradhi milioni 25 kwa dola milioni 25 kuandaa michuano shindano hilo, lakini imechuma. Tunajumuika naye Dayo Yusuf, mwanahabari wa BBC ambaye yuko Cairo, Misri, akifuatilia michuano hii. Dayo, karibu katika Mitikasi. Misri kweli itaweza kupokea faida nyingi kutokana na kuandaa michuano hiyo?
Naam, kikubwa kukumbuka ni kwamba wanapoandaa au nchi yote inapoandaa mtanange au mashindano makubwa kama haya ikiwemo pia kombe la dunia, AFCON na mengine, ni kwamba hawapati pesa zinazokusanywa kutoka kwa mashindano haya moja kwa moja. Pesa zote zinazokusanywa kutoka kwa mauzo ya tikiti pamoja na ufadhili pamoja na matangazo ya biashara yanachukuliwa na mara nyingi na mashirikisho makubwa kama vile FIFA au CAF. Nchi yenyewe inayoandaa, wao wanalenga kutumia au kupata faida za pembezoni au za kando kando ambazo zinaambatana na kuandaa mashindano haya, kama vile kuwavutia watalii na kuonyesha wawekezaji wa nje kwamba nchi yao iko salama, ina miundombinu sawa ya watu kuja kuwekeza hapa. Kwa hivyo kikubwa zaidi Misri ambayo inalenga kufaidi nayo na kuandaa mashindano haya ni jambo hilo.
Miundombinu iliweza kutengenezwa wakati wa kuandaa mashindano hayo, itakuwaje baada ya AFCON?
Naam, umetaja kwamba walitumia dola milioni 25. Ni pesa nyingi, lakini kwa Misri ilikuwa ni angalau kidogo, maana tayari walikuwa na viwanja vyao ambavyo vilikuwepo, ilikuwa ni kupakapaka rangi tu na kuboresha hali yake na sura inavyoonekana. Lakini wao wenyewe, shirikisho la soka la hapa linasema kwamba halitaki kuharibu viwanja ambavyo sasa vimeimarishwa. Kwa hiyo wanajaribu kuhifadhi, kwa maana kwamba wanajaribu kupunguza mambo ambayo yatatumiwa katika viwanja hivyo. Mechi za nyumbani sidhani kama kutakuwa na utumizi mwingi sana hapa nyumbani, lakini wanalenga kwamba baada ya kuwavutia watu wengi kutoka nje wataweza kuandaa mashindano mengine makubwa zaidi ambapo wataweza kutumia viwanja hivi. Hii ni kumaanisha kwamba hata wakati wa mtanange huu hawakuruhusu wachezaji kutumia viwanja vile ambavyo vitatumiwa katika mechi katika mazoezi kama inavyokuwa siku zote.
Shukran sana Dayo Yusuf. Naam, leo ni fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Senegal imenaminyana na Algeria. Sasa mshambulizi wa Senegal ambaye anachezea Liverpool, Sadio Mane, amezungumzia mechi hiyo huku akieleza mchango wa kocha wake Aliou Cisse kwa timu hiyo kufikia hapo.
Like I said, now his dream became true. Because I remember the first time Senegal played the African final was 2002, and that time I was really, really young.
Kama nilivyosema ni kwamba ndoto imekuwa kweli. Nakumbuka mara ya kwanza Senegal kucheza fainali ya kombe la mataifa ya Afrika ilikuwa mwaka 2002, na kipindi hicho nilikuwa mdogo sana, na imechukua nafasi kubwa sana katika kazi yangu, kwa sababu nakumbuka wakati huo ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mchezaji mkubwa na kucheza fainali kwa nchi yangu, na leo nina nafasi ya kufanya hivyo na nimefurahi sana, na ninategemea kucheza na kuiletea ushindi nchi yangu.
And I think it played a big, big, big part in my career, especially because I remember that time my only dream is to become a football player, especially to play the final and win for my country. And today I have chance to play it, and I'm just grateful. And I'm looking forward for sure to play and win it for my country.
And how important is your head
Ni upi umuhimu wa kocha Aliou Cisse kama kiongozi tokea mwaka 2015 mpaka sasa?
15 for your group?
Let's say, I don't know how to say, but for sure is like your brother for every player, and
Sijui cha kusema kwa kweli, lakini ni kama kaka yangu na kwa kila mchezaji, rafiki mzuri kwa kila mmoja, na kama nilivyosema, tunafurahi sana kuwa naye.
a good friend everyone. And like I said, now we are really happy to be with him. For sure, we are lucky to have him as a coach. And at the same time, he have lots of experience because he played
Kwa kweli tuna bahati kubwa kuwa naye kama kocha, na wakati huo huo ana uzoefu mkubwa kwa sababu amecheza fainali moja ya michuano hii.
one final of Africa Cup. So I think that experience is trying to put in our head to help us about it.
Nafikiri uzoefu huo ni mzuri kutupa sisi ili utusaidie. Kwa hivyo wacha tuutumie kwa pamoja na tufanikishe hili.
And so let's use this together.
Miaka 66 amefukuzwa kazini baada ya kuwatumia wafanyakazi wenza mistari kutoka nyimbo za msanii Tupac Shakur kwa barua pepe. Time Magazine iliripoti hayo. Mie ni Lynace Mwashighadi, mwisho mwa mitikasi hii leo. Majaliwa.